Excellency President Uhuru Kenyatta, Right Honorable Prime Minister, Honorable Musalia Mudavadi, Mama Tessie and the family, watu wa nyumbani, vamivosi, vamama, vapapa, mlembe vosi, mlembe handi, mwami tsominywe. Tusalimiane kwa hewa tuone tuko pamoja. Asante sana. Vile nimetambulishwa, mimi ndio Super SENATOR SAKAJA, Senator wa Nairobi County. And Excellency, unajua vile Nairobi kuko, pia governor kwa sasa until further notice. Until further notice. Your Excellency Musalia Mudavadi, tumekuja kusema pole sana. Tumekuwa pamoja. When you called me, ukaniambia my kuhu has gone, this is my grandmother. Nilikuwa na wewe kwa hospitali na tukakuwa nyumbani kila siku pamoja. Niliona kwa mtandao mtu akiuliza, kwani Sakaja anaishi kwa Mudavadi ama ni chakula ya matanga anaendea kila siku? But Your Excellency, if you see how Honorable Musalia Mudavadi is and if you see how I am, we are similar. Sisi ni watu wa pole, watu wa siasa safi, na hiyo ni humility ya mama wetu from Bushiangala. Your Excellency, poleni sana. The loss of a mother stings. I can only imagine. I lost my mother when I was 9, and it was painful. And I'd just known her for 9 years. So I can imagine how for you, having known her for 60 years, how painful it is. But we will stand together with my brothers, my sisters, my cousins, uncles and aunties, and we will walk this journey together. Your Excellency, thank you. Prime Minister, thank you. And all the leaders who've been coming home. Because that unity, that warmth, that camaraderie imetufanya tupoe sana. Na familia imepoa sana. Mama Tessie, also thank you so much. You've been so gracious. May God continue giving you strength, fortitude, and comfort. My duty today is very simple. Leo mmesikia tumesomewa sana. Siasa. Tumesomewa. Na pastor wangu Walter ameongea siasa kutuliko hata. But nonetheless sisi hatutahubiri, hiyo ni yenu kuhubiri, sisi yetu ni kuzungumza na kusema pole kwa familia, si ni kweli? Na kuna maneno jana tuliongea ile ya nyumbani, si mnakumbuka? Jana tulizungumza ile yetu ya nyumbani, nitagusia kidogo tu baadaye. But kwa sasa nitaomba viongozi ambao tutaita tuchukue muda mfupi sana, kwa sababu muona hali ya anga and it's a blessing, the rain that has come. Lakini labda itabidi tuulize, sijui Osotsi yako wapi, aite Wanyore wasimamishe kidogo. Omboko Milemba, msimamishe kidogo tu ili baadaye ndio itakuja ile ya baraka. So I will start very quickly with respect to recognize the MCAs. Nitaita Speaker wa Vihiga County aje haraka tafadhali. Just to recognize your MCAs, you don't need to name all of them. Jana viongozi waliongea. Yesterday all the local leaders spoke and spoke very well, and we are grateful. So kindly recognize them and just say pole on behalf of the county assembly. And you can recognize your fellow speakers if they're there. Sorry. Your Excellency, siku hizi natembeanga na hii sanitizer yangu. Mnajua hii sheria ya COVID mimi ndo naelewa sana. So nina tea. MLININYOROSHA kidogo bado.